So guys, good morning. I hope you woke up fine as I also woke up. So leo nilikuwa nataka niwafundishe ama niwaonyeshe hii video ya nini, hii video ya US dollars. Nimekam kunotice kwamba kutoka COVID come back hapo nyuma US dollars imekuwa ikianguka, yani the price of US dollars with Kenyan shillings ilikuwa tu inaanguka tu, ilikuwa tu inarudi chini, but after COVID came ikaanza kwenda juu. I don't know why, but mi niko na mafikra, niko na kitu nafikiria which I'm seeing it affected the price of US dollars to go up, especially when we are buying it with Kenya shillings, right? So hii ni 2017 US dollars, wakati ilipanda zaidi, ilipanda ikafika kitu 104, na ilipanda January, February, ikaanza kuanguka tena, ikarudi ikapanda tena July, but kumalizia pale mwisho wa mwaka Disemba hivi ilimalizia ikitoka 101, kitu 102 hivi, right? Haya, hiyo ni 2017. Haya, 2018 nayo ikaanzia na 103, ikaanguka ikaanguka tu ikakuwa chini hadi kuna wakati ilifika 99 point 90, yani 99 na cents kadhaa hapo hivyo. Haya, ikaenda hivyo kutoka January ikaanguka, ikaenda hivyo, ilikuja kupanda Oktoba. Yes, hii ni wakati wa handshake, ukumbuke. Hii ni wakati wa handshake. Sasa Oktoba nayo ikaanza kupanda, but mi naona ilimalizia na kutoka 102. So basically ilianguka kwa sababu ilianza na 103, 103 bob, ikamalizia ikitoka 102 bob. So US dollars ilianguka hiyo mwaka. Watu walienjoy. Haya, this one is 2019. 2019 nayo US dollars ilianza na 102, ikazidi kuanguka kabisa. Pia 2018 kuna wakati ilitoka 99.99 na cents kadhaa hapo hivyo. Haya, ikapanda ikafika 101 by May and then ikaanza kushoot hadi kuna wakati ilifika 104 hapo July, na pia ikaanza kuanguka tena. Kumalizia ilimalizia pale tu ilianzia 10, actually ilianguka by the way. 2018 ilikuwa ilimalizia na kutoka 101, 102 I mean, but sasa 2019 ilimalizia na kutoka 101 na cents kadhaa, right? So US dollars before COVID it has been going down every year. Hata kama itapanda katikati ya mwaka, ilikuwa tu inashuka, okay? Haya, this one is 2020 when the COVID came. Guys, hapa ndio kuna maneno na ni vizuri sana ufanyange uchunguzi ya vitu kama hizi, ya? Because hizi ndo zinahusu especially sisi vijana, We who are marketing with US dollars, yeah? Okay. 2020 nayo ilianza na kutoka 100, ilikuwa chini kabisa, very down, ilikuwa chini kabisa. Ilianza na kutoka 101 na cents kadhaa, ikashoot mara moja within 3 months ilikuwa ishafika 108, 107 I mean. Si unaona hiyo ni shoot kubwa sana. Kutoka hapo hiyo mwaka haikuwahi rudi chini. Alright? Haikuwahi rudi chini. Ilienda hivyo ikatoka 108, 109 hadi kuna wakati ilipanda Novemba mwaka ikiendelea kuisha, kuna wakati ilifika 111. You hear me? Sasa hapo hii mwaka ni yenye COVID iliwaka moto, iliwakisha moto huku. Curfew, lockdowns.
Kila kitu. Na fikra zangu ni the reason why US dollars bei yake ilipanda hii mwaka. Na by the way, for your information, kwenda hivi mbele imekuwa tu ikipanda from 2020 to date, imekuwa tu ikipanda. So chenye nafikiria inasababisha hii vitu zote ni kutumia M-Pesa, right? Kwa sababu shilingi yetu haitumiki venye inafaa. So si tunatumia our currency kununua US dollars because basically M-Pesa float inatokananga na US dollars, kwa sababu US dollars obviously inakujanga kama ikiwa float, right? Na ndio we change, it must be converted into float, right? So mimi naona kama tunatumia cash yetu kununua US dollars. That's why US dollars inapanda hivyo, kwa sababu iko na demand Kenya. Naelewa? Kila mtu hataki kutumia cash, hataki kutembea na cash, anataka tu pesa ikiwe kwa simu. Tunaelewana? So this is the cause. Tuki embrace cash yetu, yani tuseme mimi nitakuwa nikitembea na cash, sitaki mambo ya M-Pesa. Cause actually chenye kinafaidika ni wazungu tu. Wazungu ndio wanafaidika na hii exchange of float. Okay? Wazungu ndio wanafaidika na hii kitu. So guys, learn to use your own cash. Learn to use your own currency. Nasikia huko chini South Africa and their neighboring countries waliungana na wakaamua hawatakuwa wakitumia US dollars. So hata sisi inafaa turudi hapo. And actually kuna wakati Mohamed Gaddafi, the former president and the late president of Libya, alikuwa anataka tukuwe na currency yetu, na pia hii Afrika tuiunganishe, tukuwe na ikuwe one state, ikuwe United States of Africa. Hapo hivyo tungekuwa na cash yetu, alright, na tungekuwa mbele sana. In fact, kutumia US dollars we are still contributing on economy of US. Hakuna mahali sisi tunajikuuza, tunaelewana? So the other one is hii nimekuambia ni 2020, ilianza ikitoka 100 sijui 101, ikamalizia na kutoka 111, na kuna wakati ilipanda hadi 111, yeah? Haya, hii nao ni 2021. 2021 ilianza ikitoka 110 na cents kadhaa, kuanguka wakati ilianguka May 2021, na ilianguka na ikatoka 106 na cents kadhaa. Kutoka hapo haikuwahi anguka tena, ilishoot tena mpaka December hadi 113. 2021 ilikuwa inatoka 109, 110 hapo hivyo, but ikielekea kuisha ilikuwa isha shoot. So wase waliumia, watu waliumia hiyo mwaka, unaona, watu waliumia kabisa. Watu waliumia. Kenya iliumia in terms of international market. So kutoka hapo ni 2022, last year. Guys, look at this chart. We ilianza kutoka 113, but kumalizia it's almost ilipanda na 13 shillings, sababu ilimalizia kutoka 120, 123. Okay, so hii mwaka waliumia tu, ilikuwa last year wakati wa unye, wakati wa campaign, wakati wa nini, election. We look, na pia hapa kuna kitu inafaa jifunze nayo. Election really affects the economy of a country, sababu kazi nyingi hazifunguliwi, watu investors wengi wanaogopa kuwekelea. So this was 2022. So unaona kutoka 2020 Back to 2017, 3 years back, US dollars imekuwa tu ikienda chini. So isipokuwa ni COVID na isipokuwa tu embrace M-Pesa payments and M-Pesa transactions, ingekuwa tu bado inaenda chini. But mimi siingilii biashara ya M-Pesa. In fact hata sijaingilia Safaricom, but mimi naangalia kuhusu economy yetu. US dollars inazidi kutufinyilia na inazidi kutugonga, right? Inazidi kutugonga. Sisi tunazidi kuwa watumwa wa wazungu, ya? Sababu we are still continuing keeping their currency on market while our currency is taken out. You understand? Kila kitu lazima tu balance na lazima tuangalie. Sasa hii ni 2022. Ilianza na 113 hivi ikamalizia na 124. Sasa 2023 hii ndio mambo yote, kwa sababu saa hii sijui US dollars inafika do ngapi, but sijui last week but one, kuna wakati hadi ilikuwa imefika 141. So 2023, as we are in May, Januari ilianza kutoka 123 bob, 1 US dollars ilikuwa inatoka 123, but hata hatujafika nusu ya mwaka na isha shoot. Saa hii iko 130, 138, as today iko 138 kutoka 123. Iko 138 saa hii. I don't know why. I can't even predict why. But hapa US, Kenya shillings inazidi kukaliwa, na vile inazidi kukaliwa ndio na sisi tunakaliwa kibiashara, kieconomy. So mi naweza tu waomba, let us learn to use our own cash, sababu cash yetu iko nje. Cash yetu iko, tumenunua US dollars. That's why shilingi yetu inazidi kurudi chini, because US dollars is in demand in Kenya. Okay? Hii ni 2023. So kutoka COVID kuja hivi mbele hadi mahali tuko, US dollars imezidi ikipanda. So it's either tutengeneze currency yetu, international currency yenye tutakuwa tukitumia, na hatuwezi peke yetu. We must unite and we must talk as one, nchi zote za Afrika ama East Africa. So peke yetu hatuwezi. Ile kitu inaweza tusaidia kwa saizi ni kuembrace currency yetu, which is Kenyan shillings, right? Kutoka COVID kwenda mbele, US dollars imepanda. Kutoka COVID kurudi nyuma, imeanguka. So what basically affected COVID? Huh? Na among so many reasons, mimi naona M-Pesa transactions has cost, imecost sana. So ni hayo tu kwa sasa. Mimi naitwa Joseph Kinuthia wa Duke's Media. Asante kwa kuwatch. Nikizidi kukuomba usitoke hapa, usitoke hapa bila kusubscribe na bila kufinya notification bell, right? So that niki-upload hiyo video ingine ukuwe umeiona, na pia uendelee kunisupport na kunimotivate. Pia comment ni za maana sana. Yes.